Leo hii kuna baadhi ya watu ambao wanajinasibisha na sunna. Kwa mfano kama Ansaru Sunna wanajinasibisha na sunna. Utawasikia wanasema kwamba hawa masalafi ya jadida, yani kwa maana sisi wanatuita masalafi ya jadida, kazi yao kuwasema watu. Taib, je, wao hawasemi watu Ansaru Sunna? Yani wao kusema hivi hawa masalafi ya jadida, si ndio washawasema watu? Si ndio maana yake hiyo? Leo kama wangekuwa hii manhaji wanahifadhi, la sakatu, wangenyamaza. Lakini shida ni nini hapa? Shida ni kwa sababu wale waliosemwa wanajua kwamba hawa watu wako nao, wanawafikiana nao, na hilo pale aliposema Sayyid Qutb, na haya tulielezea katika darasa iliyopita kwamba Sayyid Qutb kwenye vitabu vyake ana makosa katika aqida, ana makosa katika manhaj. Sayyid Qutb amemtukana Musa alayhi salatu wassalam, akamtukana, akamtuhumu Musa alayhi salatu wassalam kwamba Musa ana ukabila, Musa ana ukabila. Akamtuhumu Musa kwamba ana jazba, akamtuhumu Musa kwamba ana shida, ni mtashaddid, hana ulaini kwenye da'wa. Sisi tumefahamiana na mashaikh haya. Akamtukana Uthman ibn Affan, akamtukana, yani kwa maana katika masahaba, akamtukana Muawiya, akamtukana Uthman ibn Affan, akamtukana Muawiya ibn Abi Sufyan, akawatukana wengineo masahaba. Huyu ni Sayyid Qutb. Sasa masalafi walichokifanya wakabainisha kwamba huyu Sayyid Qutb manhaji yake ni manhaji ya Khawariji. Huyu Sayyid Qutb manhaji yake ni manhaji ya Khawariji. Lengo la kubainisha Sayyid Qutb kwamba manhaji yake ni manhaji ya Khawariji ni kumpunguza, ni kumdogesha, ni kumdharau? La, ili watu watahadhari na yale aliyoandika Sayyid Qutb kwenye vitabu vyake. Haya, watu wakasimama, hawa wanamsema Sayyid Qutb wakati kafia jela. Sasa kafia jela kajitakia mwenyewe, kajitakia mwenyewe kufia jela. Kwani kila mtu anayefia jela kwamba anakuwa amedhulumiwa? Halikuwa hajadhulumiwa. Sisi haya mambo ya kufia jela hayatuhusu, tunakusudia kile alichokiandika humu kwenye vitabu vyake, ndicho tunachokizungumzia. Wakasema kwamba Ibn Sina alikuwa ni mtu wa bid'a ala al-aqal, kwa sababu hata Al-Hafidh Al-Ghazali amesema kwamba katika mawadhi sita au katika baadhi ya mawadhi Ibn Sina ni kafir, na katika baadhi ya mawadhi Ibn Sina ni nani? Ni mtu wa bid'a. Yani kuna baadhi ya mambo ni kafir na kuna baadhi ya mambo anakuwa ni mtu wa bid'a. Kwa hiyo kwa hali zote awe ni Muislamu, tumefahamiana hapo, awe ni Muislamu atakuwa ni mtu wa bid'a, haifai kumtukuza. Lakini kuna ihtimali kwamba alikuwa ni kafir kutokana na manhaji aliyokuwa nayo, yani tujalie hiyo, wa illa maulama wamemkufurisha. Na haya ameyataja pia Al-Allama Sheikh Saad Al-Fawzani hafidhahu Allah Ta'ala. Sasa watu wakataja, bwana, mashule yenu kwa nini msiite kwa mfano Ibn Taymiyyah? Kwa sababu ukiita shule ukaiita jina la mtu wa bid'a, ina maana wale watoto watamtukuza huyu mtu wa bid'a. Kwa hiyo tusiwatukuze watu wa bid'a. Haya, alichokisema ni nini? Akaanza kutetea, unajua huyu Ibn Sina alitubia, waqila innahu taba, akaanza kutetea. Sasa kilichosemwa haijasemwa kwa lengo la kukudogesha wewe aliyefanya hivyo, lengo hilo ni kosa, uliache. Tukaelezea kwamba Muhammad Surur ana taasisi yake au jumuiya yake yuko Uingereza, Al-Muntada Al-Islami. Watu wanaoshirikiana nao kwa hapa Tanzania tunavyojua ni Ansaru Sunna ya taasisi ya Tanga chini ya mudiri wake Salim Barhiani. Bwana huyu Zain al-Abidin manhaji yake ni manhaji ya Ikhwanul Muslimina, ni manhaji ya Sayyid Qutb, ni manhaji ya takfiri. Lakini kwa kwenda zaidi, huyu Zainul Abidin huyu nani Muhammad Surur mwenye Al-Muntada Al-Islami amewatukana akina Ibn Baz, akina Ibn Uthaymeen, akina Sheikh Al-Albani, akawatuhumu kwamba ni vibaraka wa Marekani.
Sasa wewe kwa nini unamtetea ilivyosema hilo? Unajua hawa wanaisema hii sururia, wanaisema Muntada al-Islami wakati inawasaidia watu. Shekhe, hata Wakristo wanawasaidia watu shekhe, hata Wakristo wanawasaidia mayatima, wanajenga misikiti. Sisi hatujazungumzia kujenga msikiti, tunazungumzia hii Muntada al-Islam ni kundi la bid'a, ni taasisi ya kibid'a, haifai kushirikiana na watu wa bid'a. Sasa mtu anakuwa mara anaita maneno haya, mara anafanya hivi, mara anafanya vile, yale makosa yale, badala asahihishe makosa anaanza kuleta vitu vingine, anaanza kutafuta kwamba labda na wewe uonekane una makosa ili ngoma iwe draw, uonekane kwamba mimi nina makosa na wewe una makosa, kwa hiyo tusisemane. Hiyo haipo. Almanhaju salafi ay yuqala lilmusibi asabta wa lilmukhti akhtata. Hiyo ndiyo manhaji salafi. Anaambiwa yule aliyepatia kwamba umepatia, na yule aliyekosea umekosea, jirekebishe baba. Hadha huwa almanhaj. Ama mambo mengine hayo hayapo. Wa hadhihi min alfuruq allati tufarriqu baina as-salafiyin wa ansar sunnah, na hizi ni katika vigawanyishi, vitenganishi ambavyo vinatutenga sisi masalafi na ansar sunna. Hadha huwa, naona ni miongoni mwa vitu ambavyo sisi tunakuwa tunatengana nao. Kisha akasema qala Sheikh Bakr Abu Zaid, amesema Sheikh Bakr, farahimallahu Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, farahimallahu Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, Allah amrehemu Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, wasaqahu min salsabil al-jannat amin, na Allah subhanahu wa ta'ala amnywishi katika mito ya peponi amin. Fa inna hadha al-kalam hakika haya maneno fi ghayati diqqa, ni maneno ambayo yameelezea kwa kina, yameelezea kwa kina, wal ahamiyya, na kwa umuhimu zaidi. Wa huwa wa in kana fi khususi mudaharati al-ittihadiyya, hata kama haya maneno yamekuja katika kuelezea nas kuhusiana na hawa ittihadiyya ambao tumewaelezea, illa annahu yantazim, isipokuwa haya maneno yanapangilika na yanafanya kazi jamia almubtadi'a, kwa mtu yoyote wa bid'a. Mtu yoyote wa bid'a anaingia katika maneno haya. Fa kullu man dhahara mubtadi'an, kila ambaye atamsaidia mtu wa bid'a, fa'azzamahu, akamtukuza, au 'azzama kutubahu, au akaviadhimisha na kuvitukuza vitabu vyake, wa nasharaha baina almuslimin, na akavieneza kwa Waislamu, wa nafaha bihi wa biha, na akawa pumzi yake, maneno yake anayosema yanatoka katika hivyo vitabu, akida inayosema na ile pumzi anayoitoa ni kutoka katika hivyo vitabu. Naam, au kwa yule mtu wa bid'a, wa ashaa ma fiha min albid'i wa dhalali, na akaeneza yaliyomo katika bid'a na upotevu. Walam yaktashifu fi ma ladayhi min zayghin, akawa hajabainisha yale yanayopatikana katika hivyo vitabu katika upotevu, wa ihtilali fil i'tiqad, na kule kuachana na kutia udhaifu katika aqida. Inna man fa'ala dhalika, hakika mwenye kufanya hivyo, fahuwa mufarritun fi amri, atakuwa mtu huyo amezembea katika jambo lake. Yani ukawa unaeneza vitabu vya watu wa bid'a, unavigawa kwa watu, na wewe ukizungumza unazungumza maneno ya watu wa bid'a na maneno yaliyo katika vitabu vya watu wa bid'a, na wala hujaweza kukosoa, hujawahi kukosoa yale mambo ambayo wako nayo watu wa bid'a. Hii ni dalili ya kwamba wewe ni mzembe. Wajibun qat'a sharri, inakuwa ni wajibu watu wakati shari yako, shari ya huyu anaeneza, lialla yataadda ila almuslimin, ili isije ikavuka sasa ikaenea kwa Waislamu. Watu lazima wabainishe, waweke wazi, na hilo ndilo lililofanyika. Hilo ndilo lililofanyika, kwamba watu wakabainisha kwamba fulani anakosa fulani, fulani anakosa fulani. Kubwa ni kurudi katika hilo kosa, sio kuanza kutafuta vichochoro vya kupitia ili ubakie na hiyo kosa. Wakad btulina, anasema wakad btulina hadha zaman, Tumepewa mitihani katika zama hizi, biaqwamin ala hadha alminwal, tumepewa mtihani ya watu ambao wanapita katika mwenendo huu, mwenendo wa kueneza vitabu vya watu wa bid'a, mwenendo wa kusema maneno ya watu wa bid'a, mwenendo ya kuwatetea watu wa bid'a. Tumepata mtihani. Yu'adhimuna almubtadi'a, wanawaadhimisha watu wa bid'a, wayanshuruna maqalatihim, wanakuwa wanatawanya zile makala zao, wala yuhadhiruna min saqatatihim, na wala hawatahadharishi yale makosa yao, wama hum alayhim min adh-dhalal, na yale waliokuwa nayo katika upotevu. Fahdharu Abal Jahli almubtadi' hadha, tahadhari na Abu Jahl mtu wa bid'a huyu, tahadhari na mtu kama huyu ambaye akikaa awapiga masalafi, akikaa azungumza mambo ambayo katika vitabu vya watu wa bid'a, anaeneza vitabu vya watu wa bid'a, anatamka maneno ya watu wa bid'a, anawatetea watu wa bid'a na kuwaacha ahlu sunnah wal jamaa kwamba wao ni wenye kusemwa, ni wenye kutezwa wa maila dhalik na kufanyiwa dhaan. Kwa hiyo tahadhari na huyu Abu Jahl mtu wa bid'a. Na'udhu billahi minash shaqa wa ahli. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe na uovu na watu ambao ni waovu. Kwa hiyo hii ni maksad ambayo ni muhimu. Hii ni maksad ambayo ni muhimu. Lazima kila Muislamu atahadhari, asije akajikuta kwamba akadhani kwamba labda masalafi ni watu ambao ni mutashaddidun, kwamba wanawasema watu. Hapana, yoyote yule ambaye anawatetea watu wa bid'a, anakuwa na watu wa bid'a, wanashirikiana nao katika da'wa, anaeneza vitabu vya watu wa bid'a, anaeneza maneno ya watu wa bid'a, kutamka kwake akisema maneno ni maneno ya watu wa bid'a, inabidi atahadharishwe kwa kweli. Na hii ni maksad ambayo ni muhimu na ni maneno ya sheria, na haya ni maneno ambayo amenukuu Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah na akayakokoteza na kuyawekea nguvu Sheikh Bakari Abu Zaid rahimahullahu ta'ala. Kwa hiyo hii ndiyo manhaj as-salafi, na mengi haya ni miongoni mwa tofauti ambazo sisi as-salafiyun tunatofautiana na ansaru.